Kwa majina anaitwa Priscilla Ayoti, najua mnanitambua kwa sura tu peke yake. Haya, mimi ni two term. Two term damu. Two term damu. Two term Fadhili. Two term Babalao. Two term Ruto. Na tu change na tutishwi na mwanzo vile tulianza mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho.
UDA Fadhili. Okay, kwa majina naitwa Warda. Kwanza tunataka kutoa shukrani kwa President wetu William Samoei Ruto kwa kushikilia chama yetu kama sisi wakaji wa Nakuru East na wa Nakuru kwa jumla kwa kushikilia chama yetu ya UDA. Tumekuja hapa kwa sababu ya Fadhili. Fadhili ni mbunge wetu incoming MP 2027 na hatuachilii na hatutoki. Tumeona amekuwa MCA na tumeona vitu zenye ametufanyia. Hata nyinyi mnaona tu. Unaona hamuhitaji kuelezewa, mnaona by actions. Na tunasema aje, sisi tunashikilia chama yetu ya UDA. Kama hamtutaki, sisi tunashikilia chama ya UDA. Na Fadhili haja step down, yeye hayuko kwa chama ndani ndani ndani. Mkitaka kushindana na yeye, chama ya UDA ni ya free forum. Kenya is a free country, free forum. Ukijisikia kusimama, kuja usimame, ubishane na Fadhili. Lakini Fadhili hatoki. Na kama mtutaki kwenye chama ya UDA, sisi tunataka chama ya UDA. Kwa sababu chama ya UDA Nakuru si ya mtu. Chama ya UDA ni ya William Samoei Ruto. Bottom up. Fadhili ametutoa bottom up. Fadhili ametoa chama ya UDA bottom up.
Nikisimama hapa kwa majina naitwa Chemtai na nashukuru sana mheshimiwa wetu Rais kwa tufikisha hapa leo hii mahali ametufikisha na hii chama yetu ya UDA, na tunashukuru pia mheshimiwa Gikaria ametutoa mbali wakiwa na mheshimiwa wetu Fadhili, na tumeshikana mkono kutoka mbali, tumefika leo hii na tunaambia Mungu ni asanti. Na si kama wasichana wa Nakuru East tunapenda sana chama ya two term na tuendi mahali popote, hatubanduki na tuna support mbunge wetu the incoming MP Fadhili Msuri, tunampenda na ametuambia yeye step down, tunaenda na yeye mpaka mwisho na tutarudi nyuma na tutauziwa uoga. Tumetoka na yeye mbali, hatujai korogana na watu, hatujai korofishana. Na naomba kitu ingine, nyinyi watu wakuja kuchukua watu wa timu yetu, mnaenda mnawauza. Sisi hatutaki hiyo, na hii chama yetu si ya ukabila, kila mtu anakaribishwa. Mwenye anaona ako tayari kusimama na Fadhili akuje ground ajiombee kura. Facebook haiwezi kuuzia kura, Facebook inakudanganya. Wachana na story ya Facebook, kuja ushike mic kama wanaume wenzako, ingia ground, omba kura. Na maneno ya kututenganisha sisi hatutaki, kwa sababu sisi huwezi tununua na pesa. Sisi Fadhili wetu hana pesa na tunampenda kutoka ndani ya roho. Tunamtoa hapa na tutamwachilia, tunaenda na yeye mbele mpaka kwa mbele. Mungu naye atusaidie huko kwingine.
Inshallah.
Asante, ninaitwa Bishop Kaisha. Mimi ni mkaazi wa Nakuru Town East. Na mimi ni mtu wa UDA. UDA ndani na hatubanduki. Tunaitwa hatubanduki.
Hatubanduki.
Mwanzo ni mshukuru rais wetu William Samoei Ruto kwa sababu walipoanza UDA walisema ni chama ambacho kinashikanisha makabila yote. Kwa hivyo ile aspect ya ukabila hakuna kwa UDA. Nashukuru tena Mheshimiwa Gikaria kwa sababu amekuwa baba kabisa na mkarimu, maana hana ubaguzi. Mheshimiwa Gikaria, watu wote makabila yote ni yake. Nashukuru sana ndugu yangu Fadhili Msuri. Yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo mhubiri. Lakini ukiona nimeamua kusimama na yeye, hatufuati dini, tunafuata mtu na matendo yake. Kwa hivyo niseme namna hii, Mheshimiwa Fadhili aliposimama MCA, tukasimama na yeye, hatukusimama naye kama kabila fulani. Lakini kuna kitu ambacho kimenishangaza. Kwa UDA pamekuwa na viongozi wawili, fahari wawili kwa Town East, ambaye mmoja ni Wagafura na mwingine nani?
Fadhili.
Sasa kama Mheshimiwa Wagafura alitoka, sheria inasema bas wa support Fadhili Msuri. Sijui ni kwa nini tunasikia kwamba tunaletewa mwingine. Makosa ya Fadhili ni gani? Na ndio tunasema hivi, wanaweza kuja na pesa lakini tuko na ground. Na hatubanduki. Tumeambia Fadhili mpaka kwa ieleweke kwamba hatutatoka UDA, tutapigia UDA debe, maana ukweli wale ambao wamefanya UDA ionekane hapa Town East ni baba yao na nani? Kwa hivyo wacha tukutanie kwa debe na tuheshimiane, hatutatukanana, hatuna matusi, lakini kitaelewekea mbele. Mungu yuko.
Nasi hatuna pesa, tuna Mungu. Asante.
Kwa majina naitwa Khalfan Muhidin, ni mkazi wa hapa Nakuru Town East, na mimi nimepiga kura hii town kuanzia 1997, na kutokea 1997 hatujawahi kusikia siasa ya ukabila hapa Nakuru Town East. Tumekuwa tukichagua kiongozi kutokana na misimamo yake, kutokana na siasa zake na vile anaahidi kufanyia wananchi. Lakini tunashangaa chama ambacho tunapenda, chama ambacho tumekishikilia, tumepigania. In fact, katika Nakuru County mzima, Nakuru Town East constituency ndio tuliongoza katika uongozi wa chama cha UDA. Turnout ya kura ama election ya mashinani ya UDA, sisi Nakuru Town East ndio tuliongoza Nakuru Town, Nakuru County mzima. Lakini leo chama ya UDA inataka kusambaratishwa kwa sababu ya watu wachache ambao wanajiona kwamba hii chama ni yao, watu ambao wanaona kwamba wengine hawastahili kusimama katika hii chama. Sisi kama wananchi wa Nakuru Town East tunasema tunasimama na kijana wetu Fadhili Msuri, kwa sababu si kwa sababu ati ni kijana wetu tu, ni kwa sababu amekuwa loyal kwa chama, amesimama na chama, amepigania chama. Na ukiangalia katika Kenya mzima hakuna chief whip ambaye amesimama 4 years. Hao wengine wote wamekuwa kutolewa due to corruption, due to mambo ambayo hayaeleweki. Lakini kijana wetu mpaka leo ameshikilia hiyo uongozi wa chief whip. Ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha hata wale katika assembly wanaridhika na uongozi wake. Kwa nini leo katika chama cha UDA tunakuja tunapunguziwa huyu kiongozi ati kwa sababu ya misingi ya kikabila? So sisi tunasema tumekataa hiyo na tunalaani hiyo katika UDA. Hatutaki mambo ya ukabila wala ya udini.
Kabisa.